Hii ni vita na hii ni bandika bandua, weka niweke, shusha nishushe. Je, kuna mmoja wapo atapata faida na mwingine kula hasara, au kuna mwingine atakula hasara na mwingine kupata faida? Na tunaona katika misimu minne Yanga wameweza kubeba kombe, Simba wakiwa wamekula hasara kubwa katika usajili ambao walikuwa wameufanya miaka minne iliyopita. Je, usajili wa mwaka huu utawapa faida Simba? Maana leo pia wameweza kumshusha mchezaji ambaye ni mkubwa na mchezaji mwenye kipaji, na mchezaji huyo je, watamani kumjua? Basi baki kwenye channel ya tmedia, channel ambayo inakuletea kipindi cha michezo. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa michezo au kandanda, basi hapa ndo nyumbani. Sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, nikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 kukuletea wewe haya majaro ambayo nakupa hivi sasa. Kama tunavyojua, mida ya saa 9 alasiri Simba ilitangaza kumshusha mchezaji mwingine, na safari hii si kimataifa bali ni kitaifa, baada ya kushusha wachezaji wawili ambao ni wageni ambao ni Rushine De Reuck pamoja na Alassane Maodo Kante. Leo wameamua kumtambulisha mzawa, na mzawa huyu nikwambie tu ni mchezaji ambaye aliweza kula au kupata kipaji kizuri katika Academy ya Alliance ambayo iko pale mkoa wa Mwanza. Mchezaji huyu ni MORIS Michael ABRAHAM ambaye amezaliwa mnamo tarehe 13 Agosti 2003. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mdogo kabisa, ndio kwanza na miaka 21, kipaji ambacho kimeweza kusajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Usiolifahamu kuhusiana na huyu mchezaji huyu bwana alianza maisha yake ya soka katika hiyo Academy ya Alliance ambayo iko mkoa wa Mwanza. Pia ni mchezaji ambaye amepita katika klabu ya Serbia, hii ni si nyingine ni Spartak Subotica ambayo aliweza kujiunga huko, lakini katika miaka minne ambayo aliweza kusaini hakuwa na wakati mzuri, kwani katika mechi 20 aliambulia kapa na akaweza kwenda kwa mkopo katika timu ya RFK Novi Sad ambako huko aliweza kucheza vizuri, na akiwa huko aliweza kutengeneza nafasi mbili pamoja na kutengeneza nafasi nne pamoja na kufunga magoli mawili. Na baada ya mkataba wake wa mkopo kuisha, sasa hivi alikuwa ni mchezaji huru na aliweza kurudi katika nchi ya Tanzania na aliweza kujiunga na klabu ya Simba kwa ajili ya kufanya mazoezi kama majaribio, na pia benchi la ufundi lilipendezwa naye na kuambia uongozi kwamba anaweza akasaini, na tunaona ameweza kusaini na Simba wameweza kumtambulisha baada ya benchi la ufundi kumuona kwamba ana kipaji na anaweza akapambania timu. Nikwambie tu story nyingine usiyojua kuhusiana na MORIS Michael ABRAHAM. Huyu ni mchezaji ambaye aliweza kuitwa katika timu ya taifa ya Serengeti Boys ambayo iliweza kushiriki katika michuano ya AFCON Under 17 CHAN, namaanisha hivyo, na aliweza kupewa unahodha, yani unahodha maana yake ni captain wa timu, kuiongoza timu akiwa na miaka midogo tu. Kwa hiyo unaona kabisa kijana ameweza kukua vizuri au kulishwa vizuri katika hiyo academy ya Alliance ambayo ipo nchini Mwanza. Na nikwambie tu huyu ni mzaliwa wa Tabata, Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona ni mtoto wa nyumbani kabisa. Simba atanufaika vipi na huyu mchezaji? Huyu mchezaji anaweza akacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, pia ni namba 10 ambayo anaitumikia Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Simba wameweza kumchagua ili aje kusaidiana na Jean Charles Ahoua. Je, vipi ataweza kushindana na mchezaji huyu ambaye ni MVP na mfungaji bora wa msimu uliopita, au ushindani wake utakuwa ni mkubwa? Vipi pia kuhusiana na dili la Feisal Salum Fei Toto, bado Simba watamuhitaji au ni tayari washajipima na kuweza kuona kwamba MORIS Michael ABRAHAM anaweza akatosha? Hatujui, au Fei Toto anaweza akajiunga pia na Simba kuongeza ushindani katika namba 10 ambayo Fadlu alisema anataka namba 10 mwingine ambaye ataweza kuonyesha kitu kingine tofauti na alichopata kwa Jean Charles Ahoua. Wote Hatujui. Nikwambie tu MORIS ABRAHAM ni kijana mwenye miaka 21 na ameweza kujiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2 baada ya kuwa mchezaji huru kwa muda mrefu, na Fadlu pamoja na benchi lake la ufundi liliweza kumpitisha, na huyo ndio Morris Michael Abraham ambaye aliweza kutambulishwa hii leo majira ya saa 9 na timu ya Simba Sports Club. Kufikia hapo mimi sina la ziada, endelea kufuatilia T-Media. Pia unaweza ukatupata mitandao ya kijamii kama YouTube channel tmedia One, Instagram tmedia One pamoja na Facebook tmedia One. Pia kingine cha kukumbusha, ukitaka matangazo yako yawe yanapita kupitia tmedia One, basi wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo juu ya kibango. Hizo namba za simu unaweza ukawasiliana na T-Media ili tangazo lako liweze kuwa hewani. Basi nikwambie tu kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia tmedia One channel ambayo tuko kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka.